Tega. Wangapi wanakumbuka? Naitwa kiboko ya wachawi.
Amen.
Hii uliipata wapi?
Kwenye kabati.
Kwenye kabati la nguo za kwake.
Ndio. La nguo.
Mungu atusaidie, dunia ni mbovu sana. Huyu dada amekuwa akitumia ARV kwa muda mrefu. Anajua kabisa mwathirika. Kapata mchumba, amemchumbia, hajamwambia chochote. Unajua watu wengi mnaishi kwa kubahatisha. Unarukia rukia tu. Anayekwambia mtu mwenye HIV inabidi awe na sura ngumu. Kapata mchumba, mchumba amemkubaliana naye. Dada hajasema chochote. Sasa heri hata angemwambia na HIV au angesingizia hata tatizo lingine, jamaa avae hata condom. Akapiga akakunja kabisa. Jamaa kala mzigo, kula mizigo, kula mizigo. Kuna mizigo mingine wewe unahisi unaikula, kumbe inakukula wewe. Hebu sina kupea ukweli. Kuna mizigo mingine itakumaliza. Sasa hayo yote yanaendelea. Sasa unajua wanaume sisi, nyumba sio ya mwanaume. Unajua mimi nyumbani kwangu sijui kuna vijiko vingapi, ndio ukweli. Ukiona mwanaume anaanza kujua idadi ya vijiko nyumbani, ujue huyo hana kazi. Mwanaume anayejielewa hawezi jua ana masani mangapi hapo nyumbani, si kweli?
Amen.
Mimi sijui nina nguo ngapi nyumbani, ili nikwambie tu ukweli.
Amen.
Sijui idadi ya t-shirt, sijui idadi ya viatu, sijui chochote. Yaani mpaka kuna wakati mwingine unaenda kwenye kabati ya nguo ndio unashtuka, nimenunua suruali, kumbe suruali zingine ziko hapa mpya hazijavaliwa. Na anayejua vyote mwenye mamlaka hiyo ni mke nyumbani.
Amen.
Sasa yeye anajua mwanaume hawezi shtukia vitu kama hivi. Kaficha ARV kwa nguo zake, mume anaendelea kutafunwa. So amehangaika kwa mahospitali, kila akijaribu kwenda hospitalini, kama ni swala la kupima, dada namtia mume mmoja asema hamna, wewe pata tu vidonge unywe. Anaenda kumnunulia Panadol, namnunulia vidonge vya UTI na mambo mengine. Kumbe anajua nini kinaendelea. Kwanza mshukuru Mungu.
Amina.
Lakini pili, nikiangalia sioni virusi, ni kwako, ni kwa huyu.
Kwa huyu. Kwa huyu.
Kwa huyu. Huyu amepima. Nini kimeendelea? Mimi sielewi. Maana nikikuangalia wewe sioni ukimwi, nikimwangalia huyu sioni virusi.
Maombi.
Sasa nisikilize. Mnaenda kupima wote kesho.
Amina.
Na vipimo mkuje navyo Alhamisi. Pimeni hata hospitali 700.
Ndio.
Haujanielewa sasa?
Amen. Amen.
Nasema kapimeni hata hospitali 700. Mungu ananiambia ukimwi ndani ya miili yenu kuanzia leo unafutwa kwa jina la Yesu. Amina yako ni ya kidogo, sema amen.
Amen.
Na mimi ninatabiri juu yako, ugonjwa wowote ambao haujasikia dawa kwenye mwili wako ninaufuta leo kwa jina la Yesu aliye.
Amen. Amen. Amen.
Nasema umefutwa kwa jina la Yesu aliye.
Amen.
Tusubiri Alhamisi. Wangapi wanaamini inawezekana?
Amen.
Mwanangu, HIV hauna tena.
Asante baba.
Hii ndio nakwambia mimi, HIV hauna. Na wewe. Sasa kama ni mizigo wewe endelea. Mwende mkakae, pigie Yesu makofi mazuri. Pigie Yesu makofi mazuri.